Alafu leo niinue mbaliga zangu hapa niende nikakuombe msamaha. Ulisikia wapi? Nilikutuma? Mimi ndo nilokutuma ndio kufanya ujinga?
Nakuahidi na ninakuhakikishia haitaweza kujirudia tena. Nakupenda sana.
Naomba utoke nyumbani kwangu.
Lakini Jenifa.
Lakini nini we kaka, si utoke?
Jenifa.
Kwamba sieleweki au?
Okay.
Ah, toka.
Jeni, naomba tuzungumze.
Stop.
Moyo unalia, macho yanacheka, moyo unalia.
Au utaendelea kufanya kazi yako alama?
Emi, unanipa mtihani. Mimi nakupenda wewe. Pia hata kazi naipenda. Kwa hiyo ukiniambia niache kazi ili niwe na wewe, bado ni yale yale. Nikuache wewe nifate kazi, bado ni yale yale. Bila kazi hatuwezi kuwa na wewe, na bila wewe siwezi nikatafuta kazi. Sababu nafanya hivi kwa sababu yako. Usifanye kitu kimoja. Hebu tuyaache haya.
Kanuti, mimi nishakuvumilia, nimechoka. Kama kuongea na wewe nimeongea na wewe sana tu. Sawa, nakupa muda. Ufikirie hichi nilichokwambia, ufikirie ni kwa undani zaidi. Kati ya mawili niliyokuambia, uchague kati yangu au hiyo kazi yako.
Macho yanacheka, moyo
Mwanamke nakuwa nikimpenda sana kwenye maisha yangu. Hakupendezwa na kazi yangu. Muda wote alikuwa akilalamika, akitaka nibadilike. Ndipo siku moja niliamua kuachana na hii kazi. Gaddafi, unajua ni kweli tunafanya kazi, lakini kuna kitu ambacho nimekifikiria kwenye maisha yangu. Hata familia yangu haifurahishwi na hili. Sijachukua pesa yako, naomba uniruhusu kwa hili. Na imani fika utakuwa unajua ninamaanisha nini.
Kanuti. Kanuti, wewe sio mtoto mdogo na wala wewe sio mgeni kwenye kazi zetu. Sioni sababu yoyote ya kwanza kukuelezea kwamba unavyorudisha bastola au unavyokabidhi hii kazi madhara gani utayapata. Sioni sababu yoyote.
Nisikilize, niko tayari kwa chochote, ila sio kuendelea na hii kazi.
Naomba unisikilize kwa makini. Kanuti, unahitaji kupumzika au unahitaji kufa mwanangu?
Basi kama ni kufa acha nife.
Nimeipenda hiyo. Yeah, nimeipenda. Unajua mwanangu, ujasiri wako naukubali sana, na ndio maana hata sitaki utoke kazini kwangu, lakini hiyo sio sababu ya kukufanya mimi nikuonee huruma. Oa, nitakumwaga ubongo. Unajua kabisa una siri zetu kibao, unalijua hilo, usijitoe ufahamu. Kanuti, sheria ni ile ile, unaacha kazi bro, unakufa. Yaani sikuonee huruma mwanangu.
Gaddafi, nisikilize, mimi naamua kutengeneza maisha mapya, sitaki tena maisha kuishi kwa. Alafu mikono yangu imemwaga damu, mikono yangu imemwaga damu, sio kwa natia. Sihitaji tena.
Oh, sasa hivi unajua mikono yako inamwaga damu, ila wakati unamwaga damu na kuchukua pesa na kuendesha maisha yako ulikufikiri hilo, si ndio? Alafu wewe sikia nikwambie, kitendo cha kuacha kazi hii maanake ni kwamba umeamua kufa. Kwa hiyo usitegemee huruma yoyote mwanangu. Tumefanya kazi nyingi, lakini sina huruma katika hili.
Sawa, itakavyokuwa itakavyokuwa, ila nikukumbushe kitu kimoja, tofauti zetu Isihusike familia yangu.
Macho yanacheka, moyo unalia. Macho yanacheka, moyo unalia. Sikutegemea, sikuzani kama wewe utahusika kuniteketeza maishani na furaha nkapoteza. Shadow, shadow kivuli, shadow, shadow kivuli, shadow, shadow kivuli, shadow. Mwema humjui, mbaya naye humjui kwa sura, msaliti humjui. Ah, ah, ah. Macho yangu yanacheka.
Huyo mnamwita Nasibu alipogundua kwamba najitenga, ndio alikusudia kuniua. Hiyo hali ndio ilinipelekea kunikuta sehemu mlionikuta nyinyi. Sasa basi, kwa sasa nishajitambua mimi ni nani. Nisiwasababishie matatizo. Najua tayari kashajua mimi ni mzima, atafanya jambo, na kwa kuwa tayari kashagundua mimi mzima, atadhihirisha ngozi yake halisi, ataonyesha kila mabaya yake. Sitaki niongezee kuleta matatizo hapa. Tupeni nikamwone mwanamke wangu.
Hapana, mimi sikuruhusu uende kumwona mwanamke wako.
Kwa nini? Eti kwa nini msiniruhusu? Naombeni mniruhusu nikamwone mwanamke. Naombeni.
Hapana, mimi siko tayari wewe uende kumwona mwanamke wako.
Kwa nini?
Kingine, mimi nachotaka wote hapa tuondoke. Umeelewa? Tuondoke wewe na John, mtaenda kwenye nyumba ile ya Masaki. John utampeleka huyu kwenye nyumba ile ya Masaki. Halafu mimi hapa nitaenda kumchukua mwanamke wako nije naye huko.
Atakuamini vipi? Huyu mwanamke namjua. Huyu mwanamke nimeishi naye. Hawezi akakuamini.
Hapo tufanye jambo. John, hebu naomba simu yangu. Nataka nikurekodi kwa ajili ya udhibitisho kwa ajili ya huyu mwanamke wako aniamini.
Una uhakika?
Na uhakika, naomba uniamini.
Sawa.
Haya.
Mimi ningekuomba urekodi video.
Ah, sawa.
Emi, mimi ni Kanuti mwanaume wako. Nipo hai. Najua unanipenda. Sasa basi, fuatana na huyo dada, alafu atakuleta sehemu nilipo mimi. Nakusubiri. Nakusubiri mke wangu.
Dada, samahani. Bila shaka naongea na Emi.
Ndio, ndo mimi.
Samahani, mimi naitwa Joyce. Nina ujumbe wako kutoka kwa mpenzi wako.
Mpenzi wangu? Hapana, labda sio mimi, nahisi umekosea.
Dada, naomba uniamini. Mpenzi wako yuko hai.
Jamani, mimi mpenzi wangu ashafariki ni muda sasa. Na wewe unavyoniambia habari za mpenzi wangu utakuwa umechanganyikiwa. Mimi sina mpenzi wala sina mume. Alishafariki muda mrefu.
Kanuti. Yuko hai. Yuko hai.
Dada.
Hapana, subiri nikuonyeshe ujumbe wako. Hebu naomba uangalie hii video.
Kanuti. Jamani. Ni jamani, mbona ni Kanuti? Kanuti wangu umemtoa wapi? Dada, mbona mimi sielewi? Mbona kama unanichanganya? Dada, kwani kuna nini kinaendelea? Na yuko wapi mpenzi wangu Kanuti?
Dada, usiwe na wasiwasi, mpenzi wako yuko hai. Naomba uvae hizi nguo, twende nikakuoneshe mpenzi wako alipo. Chukua, vaa, jitinde kama mimi nilivyojitinda hivi.
Dada, kuna ulazima kuvaa hizi nguo?
Vaa, nakuomba Emi, fanya haraka basi.
Basi nakuja dakika moja.
Msione tunacheka nje, tunafurahi nje, tunatabasamu ndani machozi ya damu. Hamuwezi jua, hamuoni kama tunateseka, hamufikiri, hamjali kama twateseka. Mnaona kivuli, kivuli, kivuli tu ndo mnachoona. Kivuli, kivuli, kivuli ndo mnachoona. Kivuli.
Mambo Shani.
Poa udugu, mzima?
Mzima za kwako?
Safi. Za mihangaiko ya mtaani.
Nzuri, naona umenawiri sasa hivi, mambo sio mabaya.
Yaani mimi napendeza nini zaidi ya masomo yalionikaa kichwani, nakwambia nimekondeana kama kitu gani? Masomo yanazeesha wewe hujui.
Shani, ungeuacha huo uongo. Yaani sisi tunavyotuona hapa mtaani tunaishiishi tu ndio vile hapa kuchi pana kucha siku zinasogea. Ila wewe huko tukajua wenzetu ndio mambo yale, maana sio kwa ulivyorudi umenenepa, eh? Sio Shani wa kipindi kile, mwanzo ulikuwa umekonda. Sasa hivi umenenepa unanawiri.
Amna bwana, unajua kiajira kidogo tayari nishakipata. Kwa hiyo ukipata kiajira 200 300.
Ah, mashallah, hongera.
Asante. Vipi kuhusu Joy?
Mwenzangu. Joy hatupo naye tena.
Unasemaje?
Joy amefariki.
Joy kafariki mwezi wa ngapi na lini?
Joy bana alikuwa na mahusiano yake. Alikuwa na bwana wake ambao walikuwa wanapendana, sijui lakini kilitokea nini mpaka akaja kumbaka huyo mwanaume. Alivyombaka Joy akachukia wakaachana. Kumbe yule bwana kuna biashara zingine za magendo alikuwa akifanya. Yaani alikuwa ni kama vile ni misili ya jambazi jambazi fulani hivi. Sasa sijui kawakawaje, mwisho wa siku yule bwana akaja akamuua.
Kumbe kuna watu wana roho ngumu kiasi hiki.
Yaani wewe acha shoga yangu.
Yaani mtu uko naye kwenye mahusiano alafu bado unakuja unamfanyia jambo la kikatili kama hilo. Kweli jamani?
Ndio hivyo, yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwa sababu kwa nilivyokuwa namjua yule mwanaume kwanza ni mpaka hata sijaamini.
Kazi niliyoisomea ni kazi ambayo ya kufanya watu waishi kwa amani na sio kazi ambayo watu kuishi kwa taharuki na kukosa hofu mtaani, yaani kukosa amani mtaani. Umenielewa Jeni? Sasa cha kufanya kitu kimoja. Unaweza kunisaidia namba wewe kaka? Aidha kwa leo au kwa siku yoyote.
Nimetembea na simu ndogo, ngoja niangalie kama labda nitakuwa nayo.
Hebu jaribu. Nataka kazi yangu ianze haraka sana iwezekanavyo.
Hii hapa bana ipo.
Yeah.
Andika. 07 85 51 66 26.
Sasa hapa subiri uone mtoto unakwenda. Kingine huyu kaka anaonekana ni mtu wa kupenda sana wanawake.
Umejuaje?
Amna, usijali. Mimi najua hao ni vijana. Sasa subiri uone kazi yangu itakavyoenda. Muda si mrefu. Majibu tutayapata. Hello. Hello.
Hello.
Yeah. Poa, kwema.
Poa. Naongea na Jaden.
No, unaongea na Nasibu hapo.
Sawa, basi tutakuwa nimekosea namba. Samahani.
Ah, usijali, tunaweza tukafahamiana lakini mtoto mzuri.
Hapana kaka, nimekosea namba, nina shida na Jaden na sio Nasibu.
Ah, usijali. Uko wapi?
Sasa unahisi atakupigia tena?
Kitu nilichokifanyia kipo makini sana. Na mimi pia ni makini sana katika kazi yangu. Unaona? Anapiga tena.
Oh, jamani mtoto mzuri, mbona unakata simu? Tunaweza tukafahamiana, uko wapi niambie?
Kaka, nimekwambia nimekosea namba, nina shida na Jaden na sio Chibu, sawa? Kwa samahani kwa usumbufu.
Sijaona tatizo hapo. Unajua tena tunaweza tukafahamiana.
Bro, hebu kuwa mwelewa basi katika hili.
Mbona kama nzuri?
Nitajua tu mbivu na mbichi. Sasa sikia, mimi ngoja niwahi nyumbani maana kuna vitu ambavyo bado sijaviweka sawa, sijavikamilisha.
Sawa, ila usiniangushe na kuamini.
Nadhani unanijua toka enzi hizo.
All the best.
Haya, poa, kwa heri.
Haya.
Shadow, shadow, kivuli, shadow. Mwema humjui, mbaya naye humjui kwa sura, msaliti humjui. Ah, ah, ah. Macho yangu yanacheka, moyo ndo unalia. Au macho yanacheka, moyo unalia. Shadow, shadow, kivuli, shadow, shadow, kivuli,